Mdhamini wa Hazina ya Kitaifa ya Walemavu, Michael Kiswili, amewahimiza wanaoishi na ulemavu watumie kikamilifu vifaa walivyopewa kuinua maisha yao pamoja na yale ya familia zao, ambapo mshirikishi wa ukanda wa Mashariki Evans Achoki amesema pesa hizo zinafaa kutumika kwa njia ya umakinifu na kwa malengo yaliyokusudiwa.
Whatever you get, look after that. That is your lifeline. Usiwe na temptation ya uende uuze.
Pesa hizi zitumike kusaidia wale ambayo wanaishi na ulemavu.
Mmoja wa walionufaika, Joan Murungi, ameshukuru kwa msaada huo, akiongeza kuwa utamsaidia kujiinua kimaisha.
Nimeweza kusaidiwa na toolkit itakayoniwezesha to be dependent.
Habari nyingine ni kuwa familia moja katika kaunti ya Embu ina majonzi baada ya kutoweka kwa mapacha wao wa kiume. Mzazi Naisersa Muthoni anashuku chanzo cha kutoweka kwa wanawe ni baada ya kupelekwa shule tofauti, ambapo ametoa wito kwa yeyote aliye na habari kuhusu mahali waliko ama kuwaona ampashe habari.
Holiday, we have talked so much about the separation. Naona imechangiwa na wao kuwa mashule tofauti. Wale wataona because wanaendanga pamoja, wanatembea pamoja na wanafanana sana. Tafadhali tujulishe.
Cynthia Chalo.